Free Voice Choir, so Feel Free Church Choir, ni Free Voice Choir wanakuja na tunamalizia kipindi hiki namna hiyo. Tunakupenda sana. Yes, Masanja akiwa amevaa nguo nyeusi, amevaa miwani, anakwenda kuleta Free Voice Choir.
Nakutegemea wewe, wewe tu, mlinzi wangu wewe, wewe tu, nakutegemea wewe, wewe tu, kiongozi wangu wewe, wewe tu, nakutegemea wewe, wewe tu, mlinzi wangu wewe, wewe tu, nakutegemea wewe, wewe tu, kiongozi wangu wewe, Yesu nakutegemea. Jeshi lijapojipanga kupigana nami, sitaogopa kamwe. Walio upande wangu ni wengi kuliko adui zangu. Oh, oh. Jeshi lijapojipanga kupigana nami, sitaogopa kamwe. Walio upande wangu ni wengi kuliko adui zangu.
Siteteleki, nimesimama imara katika Bwana. Siteteleki, nimesimama imara katika Yesu. Si kwamba sijaribiwi kupitia changamoto, ila nimesimama. Si kwamba sijaribiwi kupitia changamoto, ila nimesimama. Walio upande wangu ni wengi kuliko adui zangu. Walio upande wangu ni wengi kuliko adui zangu. Bwana nakutegemea wewe, oh, wewe faraja yangu Baba, wewe, oh, wewe ukila kitu kwangu, wewe Bwana, Bwana nakutegemea wewe.
Niliposhindwa ulinishindia, nilipoanguka uliniinua. Niliposhindwa ulinishindia, nilipoanguka uliniinua. Hakika wewe ni ngome yangu, jabali langu.
Nataka muimbe live. Twende, twende, twende.
Okay, come on.
Sio mnakuwa mmekaviwa tu na hizo biti. Twende, twende sasa. Nakutegemea wewe, twende.
Wewe tu mlinzi wangu wewe, wewe tu nakutegemea wewe, wewe tu kiongozi wangu wewe, wewe tu nakutegemea wewe, wewe tu mlinzi wangu wewe, wewe tu nakutegemea wewe, wewe tu kiongozi wangu wewe, wewe tu.
Niko vizuri.
Jeshi lijapojipanga kupigana nami, sitaogopa kamwe.
Walio upande wangu ni wengi kuliko adui zangu. Oh, oh. Jeshi lijapojipanga kupigana nami, sitaogopa kamwe. Walio upande wangu ni wengi kuliko adui zangu. Yesu nakutegemea,
Nakutegemea wewe, wewe tu, mlinzi wangu wewe, wewe tu, nakutegemea wewe, wewe tu, kiongozi wangu wewe, wewe tu, nakutegemea wewe, wewe tu, mlinzi wangu wewe, wewe tu, nakutegemea wewe, wewe tu, kiongozi wangu wewe.
wewe, Yesu nakutegemea, wewe Bwana nakutegemea, wewe Yesu nakutegemea, wewe.
Siteteleki, nimesimama imara katika Bwana. Siteteleki, nimesimama imara katika Yesu. Si kwamba sijaribiwi kupitia changamoto, ila nimesimama. Si kwamba sijaribiwi kupitia changamoto, ila nimesimama. Walio upande wangu ni wengi kuliko adui zangu. Oh, oh, oh. Walio upande wangu ni wengi kuliko adui zangu. Bwana nakutegemea,
Nakutegemea wewe, wewe tu mlinzi wangu wewe, wewe tu nakutegemea wewe, wewe tu kiongozi wangu wewe,
wewe, wewe Bwana wewe, wewe Baba jabali langu,
nakutegemea wewe, wewe tu mlinzi wangu wewe, wewe tu nakutegemea wewe, wewe tu kiongozi wangu wewe.
wewe,
Jamani, jipigieni makofi kwanza. Haya ni makofi kwa ajili ya vocal. Yaani mko vizuri afu mnaimba nyimbo fulani hivi inapenya kwenye moyo, yani unaisikilizia ile, unaelewa eh?
Nani ameimba wimbo kwanza? Nimpe hela hapa sasa hivi ya sadaka. Ameandika, aliandika.
Si unaona mtu akivaa shati ya tofauti, yani ni kwamba yani ili tujue.
Good job. Naomba tupige makofi mwalimu. That is a very powerful worship song.
Umeelewa eh?
Yaani unajua ukimaanisha na kutegemea wewe, wewe tu mlinzi wangu wewe, tegemeo langu wewe.
Sana.
I mean, naomba tupige tena makofi.
Alafu pia kitu kingine, na kwa sababu mtu anajua ameandika labda nyimbo nzuri, hawezi kuvaa uniform.
Of course.
Unaelewa? Kwa ile namna ya tutajuaje yani yeye ndio ameandika, yani Bwana alishusha hayo maono nini, unaelewa?
Yeah. Yani alafu iko simple, kakaa pembeni kabisa. Na kakaa pembeni.
Yani kwamba hivi lazima wataniulizia, kwa sababu hivi ni watangazaji gani professional wasiulize nani mwandishi?
Wasiulize.
Lazima, yani mimi hata nikae mbali lakini nitajulikana tu, yani ni mimi ndiye. Yani jamani, tunajisikia vizuri, tunatamani kujua mwalimu sogeza mic hapo. Tunatamani kujua hii team mpaka hii song limeweza kufanikiwa, maono haya yametoka wapi? Yani like hiyo kitu ulishushiwa mtu mwingine sasa, hii message hii Mungu alinishushia wakati nilikuwa napita kwenye majanga, sio kwenye nini. Hii wewe ilikuwaje mwalimu hii message?
Ya, Bwana asifiwe.
Amen.
Kimsingi nilikuwa naambia timu kwamba mimi miongoni mwa nyimbo zote ambazo nimekuwa nikiandika ni vitu ambavyo vilinitokea mimi pia, lakini nikiamini kwamba ni injili pia kwa wengine, kwamba Mungu ndiye anatakiwa kutegemewa.
Okay.
Haijalishi unapita kwenye engo ipi, lakini Mungu pekee ndiye anatakiwa kutegemewa, yeye ambaye ni mlinzi na yeye anayetulinda katika kila changamoto, tunapita katika hali za kila aina, lakini Mungu bado kwetu ni mlinzi.
Hallelujah.
Kwa hiyo hata nimekuwa nikiandika nyimbo yote, na sio hii tu, hata nyingine zinazokuja ni sehemu ya maisha ambayo yananigusa pia na hata na jamii pia zinagusa pia.
Safi.
Nafikiri ni hivyo.
Barikiwe sana bwana mwalimu. Tunatamani kuongea na mwenyekiti. Wewe mwenyekiti wa kwaya, Bwana Yesu asifiwe mwenyekiti.
Amina, Bwana Yesu asifiwe.
Mwenyekiti kama msabato yake ya Mungu.
Hongereni kwa kupendeza.
She's beautiful.
Asante sana, tunashukuru.
Yeah.
Yaani unajua mmenyuka, vitu vimenoga. Mwenyekiti, unajua kila kwaya inakuwa na uongozi. Na ukiona watu wamependeza, maana yake wana mtu ambaye anadili na mambo ya style.
Yeah.
Humu ndani nani ndo stylish anayeweza kusababisha mjue mnapendezaje, mnatokelezeaje? Ah, ndo huyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Ni huyu dada.
I am the stylish na hakikisha watu wangu wamependeza sana.
Hallelujah. Hatari.
Anaitwa Adelina.
Hatari sana. Sawa, mwenyekiti, tunatamani kujua viongozi wa Free Voice.
Okay.
Uwatambulishe tuweze kuwafahamu.
Sawa. Kwanza kabisa nitaanza na mimi mwenyewe kama mwenyekiti naitwa Mercy Simba.
Amen.
Tuna katibu wetu anaitwa Rich.
Rich yuko hapa.
Kwa hapo.
Salimia Rich.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naitwa Rich Emmanuel, ndo katibu wa hii kwaya. Amen.
Hallelujah.
Tuna mweka hazina dada Ana.
Hela inakoishi.
Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naitwa Ana Elia, nawapenda.
Kwa hiyo hela iko hapo ya kwaya.
Karibu dada Nice. Ya, huyu ndio anatuwekea pesa zetu zote.
Na dada Nice ni nani?
Nizamu.
Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Dada Nice, pia jina lingine naitwa Pastor Mtarajiwa.
Hallelujah.
Amen.
Guys, mnafanya kazi nzuri sana.
Barikiwa sana.
Mimi katika kundi hili ni mtu wa nidhamu,
Yeah.
Wow.
tunaikana vizuri, tunaikana sawa. Mungu awabariki sana.
Hallelujah.
Hallelujah.
Nidhamu yote unayoiona hapa ni kwa sababu ya dada Nice hapa.
All right, okay.
Yes. Lakini kiongozi wetu pia mambo ya media na nini ndio kama alivyokuwa amejitambulisha hapo.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo
Jamani, mnafanya kazi nzuri. Mnapatikana wapi?
sisi tunapatikana Feel Free Church.
He?
Ha.
Yes.
Ah, sema.
Free Church?
Acheni utani.
We.
Hey, chifu.
Mimi mwenyewe ndio naona. Serious chief.
Chifu.
Serious.
Mimi na wewe hatufichani vitu. What happened?
I know. I know, lakini pia hatujai kuiona. Kwani wewe si unakuwa kwenye ibada?
Ndio maana unarekodi rekodi, yani unarekodi. I'm like, why is Chief so excited?
Chief, hata waliotoka nimewarekodi. No, hata waliotoka nimewarekodi.
Ah, umerekodi zaidi.
Kwa rekodi zaidi ndio sasa wako wengi, yani utafanyaje?
Mko wapi?
Tupo Feel Free Church Kinondoni chini ya Askofu Emmanuel
Guys.
Yeah.
Sasa mimi niko pale pale, mbona hizi sura sijaziona?
Mgaya.
Hata mimi tuko kundi moja chief, amna.
Hizi sura ushaziona?
Hata kuwaona wanaimba si ndio naona hivi kwa mara ya kwanza.
Kwa hiyo pastor yenu ni nani?
Si wamesema ni
Chifu, tulia. Who is your pastor?
Bishop Emmanuel Mgaya.
Reko mahalada bakashanta baliada.
yeah, safi sana. Of course, mimi mwenyewe lazima nikutane naye huyo bishop tuweze kujadiliana naye kwa sababu mpaka afanye hivi, yani vitu amazing, unajua. Kwa hiyo jamani, tunaona hii ngoma tayari mmeshafanya, tutarajie album lini, mna tukio gani, tutarajie nini kutoka kwenye hii kwaya mwenyekiti?
Kwa kweli mipango iliyopo ni mingi, lakini tuko tunakimbizana. Very soon albamu yetu itakuwa tayari, tutaitoa na watu wawe tayari kuipokea.
Hallelujah. Mtu anayetuangalia sasa hivi anasema mimi natamani kujiunga na hiyo kwaya. Kuna kwaya unasikia kujiunga fomu inauzwa 500,000. Kwenye Free Voice mtu anajiungaje?
Yeah.
Okay, kwa sababu tuko kwenye utaratibu, tumeshaandaa hizo form. Tunaomba mtu ambaye atakuwa yuko interested awasiliane na katibu, atatoa namba yake.
Wow.
Tutakuja tutampa utaratibu kuanzia hapo.
Hallelujah. Katibu tafadhali. Tunamaliza kabisa.
Okay, namba yangu ni 0689 50 90 45. Nitarudia ni 0689 50 90 45. Karibuni sana.
Hallelujah.
Asante.
Hallelujah. Hiyo ndio namba ya katibu jamani, mtu anataka kujiunga na kwaya hii, zungumza na katibu atakupa utaratibu, alafu unaweza kujiunga. Tunasikia kwenye makwaya kuna ma live recording yanafanyika nini? Nyinyi hamna huo mpango hivi, tutarajie yani kuona mavitu ya hivyo au?
Yaani watu wategemee hata zaidi ya hapo. Yeah, vitu viko njiani vinakuja.
Sasa niwaambie, niulize kitu kimoja. Mimi pale Fifrisi nipo. Kuna kwaya moja matata sana. Kuna kwaya moja matata sana. So what's the difference between the choir I know and you guys? Inakuwa vipi? Yani sijaelewa. Nyinyi mko hivi, wale wako vile. Maanake ile kwaya mimi ndo naielewa. Yani mpaka mnivute ni waelewe kama nawekea kina Mwasha kidogo itakuwa ngumu. But how, yani mnanihakikishiaje kwamba mtafika vile viwango au mshavipita? Au labda hii ni kwaya ya watu wazima, ile ya vijana, yani nataka tu kujua the difference.
Niweke tu sawa hapo kwamba mipango ni mikubwa lakini pia ni mizuri.
Yeah.
Haina maana kwamba upo kwaya mbili kutoka kuna ushindani. No, tunafanya huduma lakini mikakati tulionao ni mikubwa na tunaamini kwamba tutafika hatua kubwa zaidi ya hapa tulipo, kwa sababu tuna wiki 3 tu. It means kwamba Bishop mwenyewe ndo anatuona leo, hatufahamu, lakini kitu ambacho tumejoin tumeamua kukifanya mpaka kufikia hapa. Sasa mjaribu tu kuangalia hatua ya maendeleo tulionao hapa na tuna wiki 2.
I say I'm very impressed. Mpaka naogopa.
Vipi ndani ya miezi 6 ijayo?
Naogopa.
Kwa hiyo tuko vizuri.
Amina.
Naam.
Wow, I'm so happy. I'm so happy.
Imenoga sana yani kwa mipango hii kwa mipango hii imekaa vizuri.
Yani, mwanangu. Yeah.
Unaona yani watu wanaeleweka.
Yani kina Esther inabidi wajipange sana.
Kwa sababu tu imagine yani eti wana wiki tu hivi wamenyosha uniform hivi. Unaelewa, wana muonekano wiki. Sasa imagine baada ya mwaka.
Sijui itakuwaje.
Umeelewa sijui?
Kitu chochote kile ambacho kwa nafasi ya upendeleo tumeshamaliza muda, lakini kwa sababu ni watoto wa Bishop, nafasi ya upendeleo ni kile mngependa Tanzania ikijue.
Yeah, tunapenda kuwafahamisha waitambue kwaya yetu rasmi kuanzia leo, lakini pia waendelee kufollow kazi zetu.
Yeah.
Kwa sasa tuna Instagram tunapatikana kwa Free Voice Choir. Naomba utarekebisha.
Sasa mimi hilo jina ninalibadilisha kidogo hapa mbele hewani.
Yeah.
Tuite Free Voices. Lazima kwenye e pale tuongeze s kwa sababu ni sauti, yani ni masauti ya watu. Kwa sababu voice ni moja. Sawa eh? So it's Free Voices Choir.
Free voices.
Makofi tafadhali. Jina limepita sio? Yeah.
Free voices.
Powerful, powerful.
Hallelujah.
Yeah. So ni Free Voice kwa mtu aenda kuedit pale.
Yeah.
Na YouTube hivyo hivyo.
Itapatikana hivyo hivyo pia.
Okay, sawa. Kwa bado haijapatikana kwa sababu bado hamjafanya video.
Yes, hatujatoa bado video rasmi.
Yaani tumeshafungua YouTube channel yetu lakini bado hatuja upload.
Yeah.
Okay.
From now tutapost.
Inaitwaje?
Inaitwa Free Voice Choir kwa sababu kutakuwa na changes, we will add S.
Sio kuna watu tunawapenda tuna. Okay.
Itakuwa Free Voices Choir.
Hallelujah. Wewe dada una kasauti?
Mtu wa mitandao. Yaani wewe anaitwa mama mtandao.
Unajiamini dada?
Itaongezwa S, itakuwa Free Voices na nini eh?
Sawa jamani, naomba to sign out kwa sababu ya muda.
Safi sana, safi sana.
Mnaondoka na wimbo gani? Najua ndo hako kaimbo kamoja, si ndio? Kama nyimbo nyingine yenyewe.
No, si kwamba tuna nyimbo moja, tuna yeah, okay.
Tumishe ombaga mic kwanza
Yaani, kwa sababu anaenda gym basi anafikiria kila kitu kijim gym. Anajifanya kijim.
Nimeelewa.
Si kwamba tuna nyimbo moja, tunazo kadhaa, lakini zingine bado ziko jikoni zikijaribu kupikwa pikwa zaidi, lakini tungependa tuondoke na hii kwa sababu tayari imekwisha kurostiwa.
Yeah.
Ingekuwa ni vizuri zaidi. Yeah.
Sio kwa
Yeah. Basi ingependeza sana.
nini? Kwa sababu okay. Kwa sababu kuna kinanda, mimi kwa nafikiri nichague tu nyimbo. Nataka tu kwa test mnaweza kuimba.
Safi.
Yani yes, yani kwa sababu kinanda kipo and you guys are a choir, mimi ninaanza, nyinyi mna backup, tunaondoka.
Naam. Yeah. Okay.
Si ndio?
Yeah.
Tuko sawa?
Sasa kwenye kia usiniangushe.
Mwalimu, naomba sign out. Na ndo hapo, yani ndo usijali, usijali.
Usiniangushe kwenye kia. All right, let's sign out. Mabibi na mabwana, tunawashukuru sana kuanzia saa 2 asubuhi. Do we sign out or tunamaliza na nini? Tumalize na kwaya ili tuje hapa tuongee na
Tuongee.
Maria na Binti Mwanya alafu tu sign out.
Yeah.
Dakika moja moja tunakuja kumaliza.
Tuna sign out wimbo, hebu wewe nichagulie tu wimbo mimi nipige.
Samanda Dalilian. Tuna kawimbo friends tukakaimba. Kwa hatuja karekodi, yes, lakini tunaweza tukaimba free.
Ah, kastaki.
Yaani nataka achague eti yeye.
Imekataliwa. Sitaki. Yaani mimi mko kwenye testing hapa.
Kwa hiyo
Mko kwenye TV nawaona.
Chief.
Wasije wakasema tunawabeba kwa sababu ya Bishop. Mimi nataka niwaanzishie kitu alafu nyinyi yani sauti ziende. Sijui mnaelewa, ndo test.
Sasa ukawahi kuanzisha ile ya Mama
Yes.
Sawa.
Maria.
Ndo nataka, ndo nimekupa offer.
Ukawahi kuanzisha Mama Maria.
Mama Maria. Chagua.
Nini?
Chagua wimbo. Yaani mimi wewe nichagulie wimbo, mimi nina lead. Ushanielewa? Wao wana backup alafu wanaondoka. Piga piga kinanda tupate roho wa Mungu ashuke.
Ah, Chief mbona?
Naomba nichague.
Ah ah. Chifu, muda unaenda. Nimekwambia unanichagulia afu mimi naimba.
Roho yangu na ikuimbie.
Ah. Yaani huyu bwana Bishop huyu.
Unamwambia mtu akuchagulia, anakuchagulia, unaanza masharti.
Haya, twende.
Sio lazima wewe unaweza ukachagua Chief.
Kwa kweli maana huo kama naona.
Chief chagua, muda unaisha.
Haleluya. Twende.
Jamani tunashukuru sana, hana nyimbo ya kuchagua.
Tunaenda. Baba piga piga. Haleluya. Twende. Asante Yesu. Hey, Jehova. Mbona jamani na nani? Wimbo gani Twende, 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 twende.
Huyu Mungu amekusikia kilio chako na dua zako.
Oh, what?
Huyu Mungu amekusikia. Futa machozi usilie, kwani Mungu amekusikia kilio chako na dua zako. Huyu Mungu amekusikia. Futa machozi, futa machozi usilie, usilie mama, kwani Mungu amekusikia. Hicho kilio chako, kilio chako na dua zako. Huyu Mungu amekusikia. Dada, futa machozi, futa machozi usilie, usilie tena, kwani Mungu amekusikia. Hicho kilio chako, kilio chako na dua zako, na dua zako. Huyu Mungu amekusikia.
Wow. Hey! My dears,
Hata kama mnatoka Free Church lakini nyinyi ni noma.
I'm telling you, I swear.
Yaani unajua, yani ni hatari.
No, jokes aside, you guys are good. You guys are good. Yani kina Esther wana kazi. Jamani, Dani Mwasha ana kazi. Ah, I say you guys are good.
Jamani, sisi tunawashukuru sana kwa kuja.
Thank you so much, guys.
Mmetoa namba, mmetoa account zenu za Instagram na YouTube. Tunamwamini Mungu kwamba hapa ni nyumbani pia, kwa hiyo mtapata nafasi ya kuja tena na tena. Once likiweko jambo mnatamani kuja kushare na watu, feel free kutuuliza ili muweze kupata nafasi ya kuja, si ndio jamani? Tunawashukuru sana. Mwanangu, punguza chuma.
Ah, usipunguze.
Unapiga sana chuma unaonekana, umeelewa?
Usipunguze. Usipunguze.
Ah, okay, sawa.
Yeah.
Basi ongeza. Hamna shida. Jamani, asanteni sana, tunawashukuru mwalimu.
Jamani, tunawapenda sana.
Thank you so much. Asante sana pia kwa ajili ya kuja, asante sana kwa ajili ya uandishi mzuri wa nyimbo.
Mungu akubariki.
Kila mmoja hapa anafanya kazi nzuri. Bana Lydia, nataka nikufahamishe kwa huyo dogo hapo huyo. Umeona huyo?
Yule wa nyuma wa mbele.
Huyu wa mbele. Sogelea mic mwanangu Robi. Bana, huyu jamaa, huyu mtu unamuona hapa ni designer mmoja chief.
For real.
Nataka nikwambie ni designer moja mkali. Mimi unajua sikubaliki kitu unless nimeona.
Anaitwa nani?
Anaitwa Robi.
Nimekusikia. Si ndio yule wa Monica? Ah, da, yani mbona hujanishonea, unampendesha Mama Bishop hivi afu mimi bado.
Huyu mtu anachoko. Yaani huyu mtu ni hatari Robi.
Nadhani kuanzia sasa kwa kuwa umeshatamka.
Imeisha hiyo.
Yesu, unaona nilivyo na body mwanangu.
Robi, mimi natamani sana useme namba yako ya simu.
Yeah.
Tuna mamilioni wanaangalia hapa watu.
Yeah.
Okay.
Wangetamani washone.
Hongera sana. You're doing a good job.
Asante, asante.
Unafanya, yani wewe ni mkali, una tu promo. Kuna watu yani kuna mafundi wajanja wajanja tu wana promo.
Asante sana.
Yani wewe una promo.
Una uwezo wa kushona nguo ya mwanamke asionekane ana kitambi
Yeah, bila kutumia, bila kuweka peplum, bila kuweka zile ngazi.
bila kuweka pepla? Manake mimi naekaga zile.
Yeah.
Umeelewa? Kwa sababu huyu havai nguo bila ngazi.
Sa yeah.
Yeah, yani kwa hiyo utanishonea basi bila ngazi na hii tumbo isionekane.
Naweza kukushonea bila ngazi na tumbo lisionekane.
Haleluya, Yesu ni Bwana.
Sasa sio inategemea na tu na hili la huyu.
Hata la huyo.
Okay.
Hata langu.
Sawa basi kama kwa sababu leo yani anapata shida kila dakika anafanya.
0.
Hana kipochi cha kuweka, hana nini.
Yani nina shida.
Okay, namba yangu ni 0753 91 21 22.
0. Aha.
Irudie tafadhali.
0753 91 21 22. Na kwa
Jamani, mimi nataka niwaambie hivi. Okay. Ulikuwa unasema?
Ana sauti pia, Robi ana sauti.
Instagram natumia Robi Classic Fashion.
Okay.
Unaweka underscore Robi underscore classic underscore fashion.
Ili mtu uone hizo kazi.
Yeah.
Na mimi I can guarantee jamani, mpaka nikiwaambia huyu mtu anajua ni anajua.
Hivi Robi, kwani hujawahi kunishonea? Unanichukulia poa?
Wewe fanya tu kupita hivyo ofisini kwake, nenda humo Instagram angalia kazi zake, utakuja unishukuru siku moja kwa huu mchongo ambao ninakupa kabisa.
Robi, kwani mimi unijui?
Anakujua chief, shida.
Nimeshaanza kufanya kitu kwa ajili yako.
Chief, shida wewe nguo zako complication ni tumbo.
Of course, hiyo haina mjadala kwa kweli, haina mjadala.
Ndio. Yeah. Jamani tunawashukuru sana, time imeisha jamani, twendeni ibadani, twendeni ibadani.
Thank you.
Muda umeisha, asante sana jamani.
Dada Maria.